Langu ni Harriet Shija. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa agizo kwa ofisi zote za serikali zinazofanya kazi katika mpaka wa Tanzania na Kenya uliopo Namanga mkoani Arusha kufanya kazi kwa saa 24 ili kufikia malengo. Waziri Mkuu Majaliwa amesema mpaka wa Namanga ni muhimu kwa kuwa unapitisha watu wengi na bidhaa mbalimbali, hivyo ni vyema serikali ikakusanya mapato ya kutosha na kudhibiti vitendo vinavyofanywa kinyume na sheria za nchi.
Ni mapito ya wageni wengi, hata wale ambao wanatoka nchi za jirani huko South Africa, Zimbabwe na maeneo mengine, wanaelekea nchi za kaskazini, watapita hapa. Kwa hiyo ni boda ambayo inapitisha watu wengi kutoka mataifa mengi, si tu wa Tanzania, na huduma zetu lazima sasa tuziboreshe. Kwa swala la watumishi kwenye ofisi zote ni muhimu sana, na utendaji kazi wa masaa yote, kwa sababu watu watakiwa kusafiri wakati wote, ni muhimu sana. TRA tulishawaagiza kwenye maeneo kama haya, bandari, lazima mfanye kazi masaa 24. Mpaka sasa mjatekeleza.
Mheshimiwa, bandarini tumetekeleza na kwenye vituo vingine kama hiki tutaanza tarehe 1 na Rusumo pia tunaanza tarehe 1.
Ndio vizuri. Kwa hiyo ni lazima tutoe huduma hapa masaa yote 24. Kwa watu wa immigration, TFDA, measures, WM, MA, lazima mweke watu hapa masaa 24. Magari yao yanapita hapa wakati wote, na nyie mko full swing. Watu wa security, najua jeshi la polisi wako hapa wakati wote. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya kazi masaa 24. Lakini tunapofanya kazi hii tunahitaji kuhakikisha kwamba malengo tuliyoyaweka hapa yawe yanafikiwa kila idara. Wakusanyaji wa mapato mfikie malengo. Swala udhibiti lifikiwe malengo. Wale ambao wanatakiwa kuchekiwa afya zao lazima mfikie malengo, na msiruhusu mtu yoyote mwenye kasoro kupita hapa. Hakuna mahali popote ambako tumetembea duniani unakuta msafiri ana kasoro ndogo halafu tukaiacha. Ni muhimu tukadhibiti, tukazingatia matakwa ya nchi katika kutoa huduma zenu kwa kila idara. Mtu anayesafiri hapa passport haijakamilika arudi akakamilisha taratibu, au anatoka nchini kwenda nje akamilisha taratibu aende nje ya nchi, ili wale boda upande wa pili wasije tuone kama na sisi tuna favor watu wetu wakiwa hawajatimiza vigezo kwenda upande wa pili. Na sisi tunaamini wale watakuwa wameleta watu walio imara, na kama kuna mtu ameletwa hapa basi itakuwa ni mpango wao kuleta watu ambao wako imara na wapitie hapa. Kwa hiyo hapa ni mahali ambako tunatakiwa kudhibiti kila kitu, na kwa kuwa kituo chetu kitakuwa na Wakenya, maanake majirani, sasa tutazungumza kwa lugha moja sote. Kwa hiyo kila idara ijiimarishe kuhakikisha kwamba watumishi wote wanaokuja hapa wana maadili mema ya kufuata taratibu, sheria na kanuni katika kudhibiti yale yote ambayo hayapaswi kuruhusiwa kupita hapa. Haya ndio malengo yetu. Sasa malengo haya kwa upande wa ukusanyaji maduhuli, kila idara jitahidi kuweka utaratibu ambao utaweza kukusanya maduhuli na kufikia viwango.
Amewataka wafanyakazi hao kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma na kutatua kero zinazowakumba wafanyabiashara ndogo ndogo katika eneo hilo la mpakani.